Yes, twende kazi, makofi kwako.
Mashine hii ni ya kuweka pesa, inaitwa depository ATM kwa Kiingereza. Utofauti wake na zile mashine zingine za ATM, zile zingine unachukua pesa tu, yani una withdraw. Hii inamwezesha mtu kuweka pesa na unaweza kuweka mpaka noti 200. Mashine za aina hii tutaziweka kila mahali na zina faida nyingi. Ukiona wafanyabiashara wanafanya biashara masaa 24, wanahitaji huduma kama hii. Benki zinapokuwa zimefungwa, wanahitaji kuja waweke pesa zao ziwe salama ndani ya benki kwenye akaunti zao. Kwa mashine ya aina hii tutaweka maeneo mengi nchini, zimeshafika nyingi, tutazifunga kwenye matawi, lakini tutazifunga vile vile kwenye maeneo ya biashara nyingi kama Kariakoo, Tegeta na maeneo mengine na miji yote mikuu. Kwa hiyo zitawasaidia sana wafanyabiashara kuweza kuweka pesa wanapokuwa benki imefungwa, lakini hata benki ikiwa inaendelea na kazi hahitaji kwenda kupanga foleni. Anaenda kwenye mashine hii, anaweka pesa yake, inamhesabia, inampa receipt, anaondoka akiwa na amani. Itamtumia pia ujumbe kwenye simu yake kuthibitisha kwamba pesa aliyoweka imeingia kwenye account na iko salama. Mashine hizi tutaziweka kwenye miji yote mikuu nchini Tanzania, hasa kwenye maeneo ambayo wanafanya biashara wengi, ili ziweze kuwahudumia kwa ajili ya kuweka pesa muda wote.
Siku hii ya leo tuna furaha kwa kuwa tumezindua ATM ya kudeposit pesa. Hapo awali tulikuwa hatuna ATM ya namna hiyo, lakini hii ATM imewekwa kama ina miezi miwili sasa, na toka iwekwe imekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi wana Mlimani City. Hapo awali kulikuwa kuna changamoto, wateja wanalalamika sana, wanatumia muda mrefu wakija kupata huduma katika benki yetu. Lakini toka tulipoweka ATM hii, wateja wengi wamekuwa wakipata huduma wenyewe kupitia kwenye ATM hii. ATM hii ina mfumo wa kidijitali na haihitaji mwingiliano na mtu. Kwa hiyo mteja akija moja kwa moja anaenda kwenye ATM, anaweka pesa zake, zinahesabiwa, hapo hapo zinaingia kwenye akaunti yake, anapata risiti na message inaenda kwenye simu yake kama confirmation kwamba muamala umefanyika na umekamilika. Sisi kama benki tumeanza kutoa elimu kwa wananchi, lakini vile vile hapa tawini tuna skrini kubwa pale kwenye banking hall ambayo huwa kuna matangazo yanapita, na tangazo mojawapo linalopita pale ni kuhusiana na hii ATM. Kwa mteja hata akija tu kwenye banking hall bila kuonana na mtu, basi anaweza akapata maelekezo jinsi gani ya kutumia ATM hii na anaitumia bila shida yoyote. Naitwa Zaituni Manoro, ni meneja wa tawi la CRDB Mlimani City.
Mnachoshuhudia hapa ni mashine ambayo naweza kusema ni ya kisasa sana. Na nafikiri afisa wetu mkuu atapata nafasi ya kutuelezea vizuri historia ya ubunifu huu, lakini naomba tutambue kwamba sio tu ni mara ya kwanza kuwa na mashine hii ya deposit, lakini hii tunayoishuhudia leo ni ya kisasa zaidi ambayo imeongezwa spidi na ina uwezo wa kumwezesha mteja wetu kupata huduma kwa haraka zaidi anapokuwa tawini na sehemu nyingine ambazo tutaelezewa zitakapokuwepo. Sasa kwa nini tumefikiria kuwa na mashine hii ya deposit haswa leo tunapoizindua? Kama mnavyoona ipo ndani ya tawi. Tunatambua kuna mahitaji mbalimbali ya wateja wetu na benki yetu kama mnavyoona, tunapoenda kwenye upande wa ubunifu hatuendi kwenye zile huduma za kumtolea tu kila mmoja kwa mara moja kwamba kila mtu atumie huduma moja.
Tunashukuru kwanza kwa kuwepo na hii hapa mashine. Inasaidia mambo mengi sana. Cha kwanza inasaidia kwenye kuokoa muda tunapofika hapa, pia inatupunguzia foleni na pia inapunguza hata ule utaratibu wa kuandika andika, ni kwamba ukishafika tu hapa ukiwa na kile kiasi chako cha pesa unakifahamu ni shilingi ngapi, ina maana ukishafika hapa unakiweka tu pale kwenye mashine yenyewe. Ukishaweka zile details zinazohitajika, mashine inahesabu yenyewe, mwisho wa siku kwamba inakutolea zile details ulizoziweka zinakuwa ziko sahihi, basi unaondoka. Inasaidia sasa kwenye kusave time, muda. Ndio nafikiri nimeona kitu kikubwa zaidi, kwa sababu hauna haja kukaa kwenye foleni hapo. Ukishafika tu hapo unaweka pesa zako na unaondoka. Pia imesaidia sana kwenye kuokoa muda.